Mpaka kufika Dodoma.
Niko mjini Dodoma, nikotoka kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu na tumefika salama hapa na shughuli za chama zinaendelea kama ambavyo zimepangwa.
Kabisa. Ugeni ni mzito katika mkoa wa Dodoma na tupo katika siku ya pili ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na hatimaye jana tumempata makamu mwenyekiti wa chama na sasa hivi mambo yanaendelea, tunamalizia malizia. Tathmini ya moja kwa moja unavyoona uelekeo ni upi? Tunakwenda vizuri kupitia Chama cha Mapinduzi?
Kiukweli hata jana mimi mwenyewe ni kati ya watu ambao na shauku kubwa ya kumjua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye atamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama taifa. Mimi ni katika wale wananchi na wanachama ambao wana shauku kubwa ya kumjua, kwa sababu aliyetoka kwenye hicho kiti ni gwiji wa siasa katika nchi hii, ni mpambania nchi kwa kiasi kikubwa, hana sababu ya kumtolea sifa zake, sababu nchi na vizazi vinafahamu. Kwa hiyo kama nchi na vizazi vinafahamu, tunataka kujua nani atavaa viatu vya yule mtu. Nilikuwa sina picha, nilikuwa nawaza itakuwaje, ni nani, lakini ilivyokuja jina, kitendo cha mwenyekiti kutaja jina tu, basi nafikiri ni kama amegusa memory yangu ikarudi kwamba huyu ni sahihi, Wasira mzee wetu ni sahihi, kwa sababu Wasira pia ni gwiji. Sina sababu ya kutaja sifa zake nyingi, lakini ni gwiji wa siasa muda mrefu, ameipambania nchi, ni mwanachama wa CCM ambaye ameanza zamani tangu tano, yupo kwenye siasa, anakijua chama, anayejua nchi na anajua watu wengi, kama alivyosema mwenyewe jana kwamba nusu ya ukumbi alishawahi kuongea nao kwenye simu. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Maana anafahamu mawazo ya watu nusu kwa kutumia simu. Sasa kama simu ameweza kucommunicate na watu nusu ya ule ukumbi, maana akikutana na watu wengine, ukijumlisha na watu wengine ambao amekutana nao kwenye vikao, kwenye michakato ya kuisukuma nchi, maana wote ameongea na sisi. Kwa hiyo yule makamu mwenyekiti wetu tunashukuru amekuja, bingwa kabisa, na yule ni mwamba na cheche zimetoka pale kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi 2025. Kwa hiyo nimegundua kuwa nani anaweza kumsaidia mama. Vile vyuma vimekutana viwili, mama yuko vizuri mwenyekiti na makamu mwenyekiti yuko vizuri, shughuli wanayo. Shughuli wanayo, moto umewaka. Ndio maana hata leo watu wamewahi kufika mapema zaidi hapa, kwa sababu wanajua kikao kitakuwa kitamu.
Na Mheshimiwa Rais tumeona leo amewahi mapema kabisa.
Yaani ni kwamba kila mtu yuko na mood. Yuko na mood. Mimi kuna picha yangu nyingine jana nilikuwa surprise, na leo niko na hamu ya kuendelea kusikiliza mwenyekiti, makamu mwenyekiti yuko kazini. Yes.
Tunatazama kwamba kwa namna moja ama nyingine serikali inafanya kazi kwa ukaribu sana na wasanii na si tu kwa kujinufaisha wao, ili sanaa inufaike moja kwa moja. Baadhi ya wasanii wamesafiri, wamekwenda kuona, wamepata exposure na nini, na mara hii mnashiriki moja kwa moja. Nataka kuelewa tafsiri ya ushiriki wa wasanii katika chama, kama msanii unaichukuliaje?
Kwanza ni wajibu wangu kama mwanachama, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama siwezi kujitoa kupigania chama ambacho kinaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni kati ya wasanii wachache ambao walienda kwa ajili ya wasanii wengine Korea. Hiyo ni nguvu ya mama. Amesema nendeni mkapate exposure, nendeni mkapate elimu, kwa sababu siwezi kusafirisha wasanii wote kwenye nchi, ila wewe na wenzio muende kwa ajili ya wenzenu. Mnachokipata huko mkilete kwa ajili ya wenzenu. Tunataka nini? Tunataka kitu gani kingine? Ni lazima tuje tukae karibu yake mama, tusikize maelekezo yake, tupeleke kwa wananchi, tupeleke kwa wasanii wenzetu. Yale ambayo tumeyapata kule tuje tuwalishe wenzetu, kama ni mafanikio tugawane wote kama ambavyo anafanya mama. Yes.
Kwa hatua hizi sasa za chama, utekelezaji wa ilani, mambo yote ambayo yametekelezwa kiasi ambacho kila mwananchi anaona CCM imefanya pakubwa sana kiasi ambacho wamenufaika kwa namna moja ama nyingine. Mwaka 2025 maamuzi unadhani yatakuwa ni yapi kwa wananchi kuelekea kwa mwenyekiti wao?
Wananchi hawana habari. Wananchi usiwape habari nyingine. Habari ni Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi. Mchezo umekwisha. Yaani sisi kutaka kufahamu Chama cha Mapinduzi kimemaliza shughuli ni jana. Shughuli imekwisha. Wananchi hawataki habari mpya. Habari za kuwapa stress, saizi waanze kuwaza aliyejenga msingi ni nani, umtafute fundi mwingine atapindisha. Wananchi wanamjua rais wao 2025, wanamjua. Yaani sisi tunaenda kuwakumbusha, lakini wanamjua. Na kuna wakati unaweza kufikiria ni masiara, lakini wananchi wanamjua rais wao 25, wanamjua. Kwa hiyo sisi kazi yetu tu tutapewa majukumu yetu kama wanachama, tuenda kutekeleza. Na mama baada ya kuleta lile jina jana, na mimi amenipa kidogo nguvu, na mimi nijaribu kufikiria, naweza nikaenda kumsaidia nikiwa msanii au nikiwa mwanachama, lakini pia naweza nikamsaidia nikiwa kiongozi. Naanza kupata mawazo.
Naanza kupata mawazo lakini.
Kwa hiyo tutarajie nini? Maana uelekeo unaonekana mzuri.
Naanza kupata mawazo. Naanza kupata mawazo. Naanza kupata mawazo. Mimi natoka Kilolo, Iringa kule na vijana wenzangu wengi. Na wakati fulani wanatamani kuona mbona kuna wenzetu wako kule wanakuja hapa, kwani wasiwe sehemu ya chachu ya maendeleo katika wilaya, katika jimbo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi napata opportunity ni lazima nizibebe na